Swali ambalo ningependa uanze kujiuliza kwa siku ya leo, wewe ambaye ni mwandishi wa vitabu au ni mtu ambaye una ndoto siku moja kuweza kumiliki kitabu chako, ni kwamba ni mbinu gani ambazo unawaza au unazitumia kuweza kuuza vitabu vyako? Wewe pia ambaye ni mwandishi wa vitabu, ni mbinu gani ambazo unazitumia kuweza kusaidia kuuza vitabu sasa hivi, au kama ni una ndoto ya kuweza kuwa na kitabu kwa baadaye, ni mbinu gani ambazo utazitumia kuweza kuuza vitabu vyako? Utakuwa na mimi Lazaro Samwel katika presentation ya siku ya leo, na nitaenda na wewe sambamba kuweza kuelimisha ni mbinu gani ambazo utaweza kuzitumia kuweza kusaidia kuweza kuuza vitabu, na nitakuwa nimelenga sana sana kwa yule mwenye ndoto ya kuweza siku moja kutoa kitabu, lakini vile vile nitagusa kwa upande mwingine pia kwa watu ambao tayari wana vitabu, ni mbinu gani ambazo wanapaswa kuweza kuzitumia ili mwisho wa siku aweze kuuza vitabu vyake na aweze kupata pia faida ambayo alikuwa ameilenga kwa vitabu ambavyo aliweza kuvitoa. Sasa kabla ya kwenda mbali, kuna jambo moja ambalo ningependa kwenda kulisisitiza kwa waandishi wa vitabu. Namaanisha kwamba kwa wewe ambaye ni una ndoto ya kuweza kuwa na kitabu na wewe mwenye kitabu pia, kwa sababu inawezekana ni kosa ambalo ulilifanya pindi ulipokuwa na mawazo ya kuweza kutengeneza kitabu chako au kupublish kitabu chako pia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa nasisitiza kwa watu wengi sana ambacho kitawasaidia au kwa favor kuja kuwa na mauzo mazuri sana ya vitabu vyao, cha kwanza kabisa ni lazima uweze kufanya research ya uandishi wako wa kitabu. Wewe ambaye una ndoto ya kuweza kuandika kitabu, usiandike kitabu kwa sababu ni una motive ya kuweza kuandika kitabu na watu waweze kujua kama ni mwandishi wa vitabu. Hapana. Ni lazima pia uweze kujua ni kwa sababu gani unaandika kitabu, haswa unapoingia kwenye kufanya biashara ya uuzaji, kwa sababu unaposema unauza vitabu tayari uko kwenye biashara. Na principle mojawapo ya kuweza kuwa na mauzo mazuri katika biashara yote ile ni lazima uweze kujua unalenga soko gani na unaenda kutatua tatizo gani. Hata katika uandishi wa vitabu the same applies. Unaandikia vitabu akina nani? Unataka kutatua tatizo gani kwa wale watu ambao mwalenga kupitia kitabu chako? Usiandike kitabu kwa sababu ni unataka kuwa na kitabu, usiandike kitabu kwa sababu unataka kutambuliwa kwamba na wewe ni mwandishi wa vitabu. Hiyo itakuingiza kwenye stress na utapoteza fedha yako. Ni lazima uweze kuwa na reason behind ya kwa sababu gani unataka kuweza kuandika kitabu. Na uuzaji mzuri wa vitabu huwa unaanza kwenye suluhisho lililopo ndani ya kitabu ambacho umeweza kukiandika. Sio kwa sababu cover ni zuri la kitabu chako, sio kwa sababu una jina zuri tu, hapana. Lakini ili uweze kuwa na mauzo ya mwendelezo wa kitabu chako ni lazima uweze kuwa na kitabu ambacho kina suluhisho ndani yake, kusudi watu ambao watanufaika, watu wa mwanzoni ambao watanufaika na kitabu ambacho umeweza kukiandika waweze kuwa ni watu ambao watakutangazia kitabu chako pia. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana sana vitu hivi ni vile ni muhimu sana kuweza kuvizingatia mwanzoni, hasa kwa wewe ambaye ni una wazo la kuweza kuwa na kitabu siku moja. Kwa sababu watu wengi unakuta kwa sababu unajua wanasumbuliwa na swala la kuweza kuuza vitabu, wanabaki na stock nyingi sana katika nyumba zao kwa sababu hawakuzingatia vitu hivi mwanzoni walivyotaka kuweza kupublish vitabu. Title ya kitabu chako ikoje? Design ya cover kitabu chako ikoje? Content yake ikoje pia? Umeweka suluhisho gani ndani yake? Kama mwenyewe mwandishi wa kitabu ukijiuliza kwamba kitabu chake kina suluhisho gani ukakosa, usitoe kitabu. Kwa sababu hiyo unajipeleka katika moto ambao utakuunguza wewe mwenyewe. Ni lazima uweze kujiuliza, naandika kitabu kwa sababu gani? Unatatua kitu gani ndani yake? Na unatatua matatizo ya wakina nani? Hauwezi kuandika kitabu kwa ajili ya kila mmoja. Lazima kitabu kiweze kuwa kimelenga watu fulani. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana. Sasa kwa wewe ambaye una ndoto ya kuweza kuwa na kitabu siku moja na unataka kujua mbinu ambazo zitakusaidia kuweza kuuza vitabu vyako, ni vitu gani ambavyo labda utaweza kuvizingatia, au ni mbinu gani ambazo zinaweza kukusaidia uweze kuwa na mauzo mazuri ya kitabu chako? Na maanisha kwamba mbinu hizi hata wewe ambaye tayari una kitabu zinaweza kusaidia kuweza kujua kwa project inayokuja utafanya nini kusudi uweze kuwa na mauzo mazuri ya kitabu chako. Mimi nimeshare na wewe leo mbinu mbili tu, na imani kuna mbinu nyingi sana ambazo zinajulikana za uuzaji wa vitabu. Mimi nataka leo nikufungue kwa mbinu mbili tu ambazo zitakuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wewe mwenye ndoto ya kuweza kuwa na kitabu au unataka kutoa kitabu chako kingine kipya. Mbinu ambazo nitakazofundisha ni zifuatazo, kwa sababu kuna mbinu ya kwanza nilikwambia kwamba Anza maandalizi ya miezi 6 au kuwa na maandalizi ya miezi 6 mpaka miezi 10. Maandalizi hasa katika utengenezaji wa kitabu na ukataka kuweza kuwa na mauzo mazuri kwa baadaye, lazima uweze kuwa na maandalizi ya mapema sana. Maandalizi mapema yanamaanisha kwamba wewe ikiwa wewe ni mwandishi wa kitabu na unataka kuweza kutoa kitabu na hauna uhakika kama utauza kitabu chako, ni lazima uanze kufanya maandalizi mapema sana katika soko au kwa watu ambao unaweza kuwalenga. Na maanisha huwezi ukafanya maandalizi bila kujua ni watu gani ambao unawalenga. Kwa hiyo maandalizi yako yaweze kulenga wale watu ambao umewalenga kutokana na kitabu ambacho unataka kuweza kukitoa. Kama ni ujasiriamali, kama unafanya biashara, anza maandalizi mapema. Anza maandalizi ya miezi 6 mpaka miezi 10. Na maandalizi yake, tafuta mtandao wa kujitangaza ndani yake. Tafuta mtandao wa kujitangaza kwa sababu sio kila mtandao ni mzuri sana kuweza kutangaza, kuweza kufanya ujulikane. Unajitangaza kusudi uweze kujulikana. Na kanuni moja hapo, watu kuweza kununua kitu chako ni lazima uweze kufahamu, ni lazima uweze kupenda, ni lazima uweze kuamini. Hauwezi kusema unatoa kitabu wiki inayokuja, unaanza maandalizi ya wiki moja afu tegemea uweze kununua kitabu chako. Kama hawakujui, hawakupenda wala hawakufahamu, ni ngumu sana uweze kununua kitabu chako. Kuanza maandalizi hata miezi 6 ya miezi 10. Fanya maandalizi, share na watu content ambazo zitataka kuendana na vitu ambavyo umeviandika katika kitabu chako. Content ambazo watu wataanza kufahamu, share nao content in term of podcast, in term of articles, in term of videos. Share na watu zile content. Na wewe ni consistently ukishare na watu katika magroup WhatsApp, katika mitandao ambayo utakuwa umeichagua. Mfano mtandao mzuri, kuna mtandao wa Facebook, kuna mtandao wa WhatsApp na mtandao wa Instagram pia. Ni mitandao ambayo ni mizuri na ina kiwango kubwa sana cha watu ambao wanatumia pia. Na YouTube pia. YouTube pia ni nzuri kwa sababu video huwezi ukaziposti tu katika WhatsApp, katika Facebook, katika Instagram. Na YouTube pia ni mtandao ambao ni mzuri sana. Ili uweze kutengeneza awareness ya watu kwamba wewe ni nani na unawasaidia watu kwa nini au una utatuzi gani. Watu waweze kugundua kwamba wewe unaweza kuwa na msaada gani katika maisha yao. Utafute mtandao kuweza kujitangaza, tengeneza group lako binafsi. Tengeneza group lako binafsi na uwe na ratiba ambayo itakuwa ni consistently unatoa articles, unatoa video, unatoa podcast. Na ile group leo ni la bure. Tengeneza group, unganisha watu. Anza kuelimisha watu kabla ya kuanza kutoa kitabu chako. Kumbuka hii ni kwamba unafanya maandalizi ya miezi 6 mpaka miezi 10 wa kujitangaza katika mitandao ya kijamii. Tengeneza group lako binafsi, toa elimu ya sehemu ambayo umebobea na sehemu ambayo unaona kabisa kwamba kitabu chako kitaenda kugusa. Kwa wakati unafanya maandalizi ya kitabu chako, kuwa na group lako ambalo utakuwa una train watu. Train watu for free. Mimi mfano mara ya kwanza nilipokuwa kwenye maandalizi ya utoaji wa kitabu changu cha Nguzo Tatu za Maisha, kitabu ambacho ndio kimesababisha mpaka vitabu vyangu vingine vyote vimeweza kutoka pia. Nilikuwa na group langu ambalo nilianzisha, na kama watu utakuwa unanifuatilia, kuna group langu linaitwa Be Rich and Happy, ndio nilianza nalo. Na nilianza maandalizi karibia ni mwaka mmoja kabla ya kuweza kutoa kitabu changu. Kwa sababu toka mwaka 2018 mimi nilikuwa naandika articles, podcast, lakini vile vile na kutengeneza videos. Kuweza kutengeneza awareness ya wewe ni nani. Kwa sababu mimi hauwezi ukaniuzia kitu ambacho sikufahamu wewe ni nani, wala sijui unaweza kunifundisha mimi kwa kitu gani. Tengeneza group lako ambalo utakuwa unatoa elimu ya bure uweze kuelimisha watu. Watu waweze kutambua wewe ni nani kutoka kitu ambacho unakifanya. Wale wale watu ambao utakuwa unawaelimisha na wananufaika na kitu ambacho unakiandika ndio ambao watakuja kuwa wateja wa vitabu ambavyo unaviandika. In the same place hata mimi katika upande wangu. Mimi kwa upande wangu mtandao ambao ulinisaidia mimi kuweza kuuza vitabu vingi sana kwa mtandao wa WhatsApp. Lakini vile vile group niliweza kunisaidia mimi katika uuzaji wa vitabu vyangu kwa group ambayo ilikuwa inaitwa Be Rich and Happy. Nilikuwa na magroup matatu. Na magroup kipindi hicho ilikuwa kwa full yote. Na kila siku nilikuwa na seminar ambayo naiendesha katika magroup yangu WhatsApp for free. Semina ya ujasiriamali, semina ya mambo ya biashara na utambuzi binafsi. Nilikuwa nafanya kila siku. Na kipindi hicho nilikuwa nimeungana na kaka anaitwa kaka Franklin Mtei. Tulikuwa tunasaidiana wote kwa kuelimisha watu katika ile magrupu. Na ndio aliweza kunisaidia mimi kuweza kutengeneza awareness ya Lazaro ni nani. Na nilipokuja kutoa kitabu cha Nguzo Tatu za Maisha, watu hawakuwa na shida kuweza kutambua mimi ni nani. Ndio maana watu wengi walinunua kitabu changu cha Nguzo Tatu za Maisha kwa sababu walishajua mimi nani na watanufaika na nini kutoka kwangu mimi, kutokana na bidhaa niliyokuwa nayo. Kwa tengeneza group lako binafsi ambalo utakuwa consistently unatoa service for free kwanza, ukiwa unafanya maandalizi ya kuweza kupublish kitabu chako, ili uweze kutengeneza awareness ya watu kuweza kutambua kwamba wewe una provide value ya namna gani. Je, value ambayo unai provide inaweza ikawasaidia watu kweli? Uondoe ile doubt kwa watu kwa kudhani kwamba kitu ambacho unakitoa hakiwezi kuwasaidia. Kwa provide service for free. Chukua zile testimony ambazo watu watakuwa wanazitoa. Testimony za kwamba labda article yako imesaidia, podcast yako imeweza kuwasaidia, video yako imeweza kuwasaidia. Chukua zile screenshot, zile testimonies, ziweke. Zitakusaidia kwa baadaye pindi unaposema kwamba unatoa kitabu chako. Lakini kitu kingine pia, mbinu nyingine ya pili, tumia watu wenye ushawishi. Watu wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii na katika jamii yao kwa ujumla. Kwa sababu kuna watu ambao wana influence katika mitandao ya kijamii, lakini sio kwenye jamii yao, kwenye jamii yako. Kuna mwingine ambaye ni yuko popular sana, maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika jamii ambayo anaishi sio maarufu sana. Kwa hiyo jaribu kudifferentiate hivyo vitu. Tafuta watu wenye influence kwa mitandao ya kijamii. Kama ni una maandalizi ya kuweza kutoa kitabu chako, wa consult. Waambie mimi bwana nataka niweze kutoa kitabu changu. Kwa majina naitwa fulani fulani na niko kwenye maandalizi ya kuweza kutoa kitabu changu ambacho kinaitwa fulani fulani, na ningependa pia wewe uwe mmoja wapo ya watu ambao watatia mchango kwenye kitabu hiki kwa kutokana na content ambazo utaziandika. Nikupe mfano mmoja mzuri. Mimi kitabu changu cha Mwongozo katika Mafanikio niliweza consult zaidi ya watu 20. Zaidi ya watu nadhani 30, 30 nikapata watu 10. Ni wale watu 10 mimi niliandaa swali kutokana na content ambayo nimeandika katika kitabu changu Mwongozo katika Mafanikio. Nika consult watu karibia 30, nikapata watu 10. Wale watu 10 niliwapa maswali ambayo niliwauliza na majibu walionipatia, yale majibu yao niliyachukua nikaweka katika kitabu changu cha Mwongozo katika Mafanikio. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusoma kitabu hiki mwishoni kabisa, kuna watu kama 10, 11 ambao nimeweza kuwa include kwa kitabu changu cha Mwongozo katika Mafanikio. Na niliangalia influence ya wale watu, lakini vile vile nguvu waliokuwa nayo katika jamii yao, jamii yetu pia. Kwa hiyo nayo inasaidia kuweza kuleta ushawishi watu kuweza kuchukua kitabu chako, kujua watu wengine pia wamesema nini katika kitabu chako. Unaiba, yaani niseme kwamba unaiba kiuhalali wafuasi wa watu wengine kuja katika upande wako pia. Mimi mfano kama ni consult wewe na wewe wakubali kuweza kuingia katika kitabu changu kwa content fulani, nikakuinclude katika kitabu changu, pale ninapokuja kuanza kupromote kitabu changu nikasema kwamba utakutana na maarifa ya mtu fulani na fulani na fulani, ina maana wadau wa wale watu watachukua kitabu changu sio kwa sababu yangu mimi kwa sababu, lakini kwa sababu ya wale watu ambao nimeweza kuinclude katika kitabu changu. Kwa hiyo nitachukua baadhi ya watu taongeza katika mlolongo wa uuzaji wa kitabu changu. Kwa kuna mbinu nyingi sana ambazo ukazitumia kwa watu hao wenye influence katika jamii yetu na katika mtandao wa kijamii kuweza kusaidia kuweza kuongeza mauzo ya kitabu chako. Mfano kwa mtu ambaye ameweza kutoa kitabu chake, unaweza ukatenga vitabu kama 10 au 20, ukatafuta watu wenye ushawishi mkubwa katika mtandao wa kijamii, ukawapa for free vitabu vyao, lakini ukapiga nao picha au ukaambiwa pigie picha au wajaribu kushare na watu wengine katika magrupu ya WhatsApp kwa picha zao. Hiyo pia itakusaidia kuweza kuongeza mauzo. Kuna mwingine unaweza ukampatia kitabu chako, ukafanya naye mahojiano, ukamwambia kitabu, labda baada ya mwezi mmoja ukampigia simu ukamwambia, bwana, mimi nataka niweze kuandaa kipindi na wewe kinachohusiana na kitu ambacho umeweza kukipata katika kitabu changu na recommendation ambayo ungeweza kutoa kwa watu wengine ambao hawajasoma kitabu changu. Kwa ukampigia mtu ukamuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na kitabu chako, ile content ambayo utaipata ukashare na watu wengine pia. Kwa watu wakiona kwamba mtu wa namna hii ameweza kunufaika na kitabu hiki, mimi ni nani sichukue kitabu hiki ambacho kimeweza ku be recommended. Kwa kuna njia nyingi sana. Katika jamii kuna viongozi unaweza ukawatumia pia, ukawapa vitabu for free au uka include kwenye content ya kitabu chako, wakaongeza nguvu ya watu kuweza kununua kitabu chako pia. Lakini kuna jambo lingine ambalo sijashare na wewe katika siku ya leo hapa, na ningependa nikusisitize hasa kwa yule ambaye tayari ana kitabu. Kuna kosa moja kubwa ambalo sisi waandishi wa vitabu tumekuwa tukilikosea baada ya kuweza kupublish vitabu vyetu. Mtu mara ya kwanza anaanza vizuri kujitangaza, anaanza vizuri, anajitangaza sana. Akitoa kitabu chake, haandiki article, hatoi podcast, hatoi video aina yoyote. Anastoka vitabu ndani kwake, anasubiria watu waje kununua kitabu. Na unakuta kwamba mara mwanzoni huku ulikuwa ulijitangaza kwa muda mdogo sana, miezi miwili, miezi mitatu. Unaona umefanya kazi kubwa sana kwamba ukitoa kitabu watu watanunua. Hapana. Hapana, haiwezekani. Kwa unapotoa kitabu haimaanishi kwamba tayari unabidi unatakiwa upumzike watu wanunue kitabu chako. Hapana. Kama ni content inabidi iwe ni mara mbili zaidi ya mara ya kwanza kwenye kutengeneza content. Na katika content yako una include pia baadhi ya content ambazo katika kitabu chako na kuweza kutoa recommendation mwishoni kwamba mtu anahitaji kitabu akichukue. Kwa Kwa sababu kwenye magrupu unaweza kukuta kuna watu zaidi ya 200. Unatuma article yako. Kuna wengine hajafungua WhatsApp leo. Kuna mwingine afungui WhatsApp labda baada ya wiki, anafungua WhatsApp baada ya wiki. Wewe unatuma content mara moja kwa wiki. Kwa hiyo ina maana mtu akija akafungua group la WhatsApp, akianza kuangalia kuna message 1500, kwa hiyo inaweza akaipita asizingatie. Ndio maana kuna umuhimu sana kuwa consistent katika kutuma nini hizi content katika mfumo wa video, podcast na article pia. Uwe consistent, kama ni kwa wiki mara 7, tuma mara 7. Kwa sababu kuna watu wengine kuweza kuelewa, kukupenda, kukuelewa na kuamini, wanataka waweze kuona kwamba ni una force muda mwingine. Ndio maana angalia katika kitabu changu mimi cha Safari ya Mafanikio, nimesema kwamba muda mwingine ili uweze kupata mafanikio ni lazima uforce, uforce na uforce pia. Yaani kuna watu wengine ili kitu chako ambacho unakifanya uweze kukielewa ni lazima uone pia na lazima uweze kupush. Utume ile content wakianza kukashifu wewe usiwaze kuhusu hilo. Tuma tena, tuma, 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 lakini kwa utaratibu. Mpaka kuna muda utafika mtu ataanza kuelewa. Sasa ile mtu akishakuelewa, akianza kukuamini, ni rahisi sana kuweza kuuza vitabu vyako. Lakini sio unatoa kitabu unapumzika, nasubiri watu waweze kununua kitabu changu. Kwa mitandao ya kijamii haushare chochote. Haushare testimony ya aina yoyote ile kwa watu. Haushare hata kipande cha sehemu fulani kwa video, kwa podcast kuhusu kitabu chako. Angalia mimi kwenye YouTube channel yangu. Nina video nyingi sana ambazo zinaelezea juu ya kitabu changu. Na hizo video ndizo ambazo zinanisaidia mimi kuweza kupata mauzo mazuri ya vitabu nilivyokuwa navyo. Lakini sio kunyamaza kimya. Tafuta kimada kidogo katika kitabu chako, kielezee kina nini, share na watu. Oh, sitaki mimi kushare kitu ambacho nimeandika katika kitabu changu, watu hawatanunua. Hawatanunua vipi? Try to be creative. Angalia kitabu chako, content ambayo umeweza kuiandika, ilete katika in a creative way, ipresent kwa watu, watu waweze kupata attention, waweze kuwa na attention na kuweza kuchukua kitabu chako. Sio unanyamaza kimya, unasema kwamba mtu inabidi anunue kitabu ndo asome. Mimi nitakuaminia kitabu ambacho unaweza kuniandikia. Na unakuta umejipromote kwa muda mchache kipindi cha nyuma, miezi mitatu, miezi miwili. Kwa hiyo lazima uweze kutumia nguvu ya ziada. Ni lazima uweze kutumia nguvu ya ziada. Kutoa kitabu haimaanishi kwamba tayari moja kwa moja utauza. Kuna nguvu ya ziada. Kama ni kwenye mikutano, nenda kwenye mikutano, ongea na watu. Nenda na vitabu vyako. Mimi huwa napenda sana kutembea na product kwenye vitabu vyangu kwenye mgongo wangu, kwenye begi langu. Mimi ukinikuta mimi kwenye begi langu hauwezi kukosa product niliyokuwa nayo. Natembea nayo. Natembea nayo kwa sababu muda wote sehemu yote unaweza kukutana na mtu. Wewe ni nani? Unafanya nini? Mtu akwambia unafanya, unaweza kumwambia mwandishi huna kitabu. Ataona you are not serious. Tembea na product yako muda wote kwenye begi lako. Kama ni kitabu, tembea na kitabu chako. Ile hata mtu akikwambia kwamba hey, umekutana na mtu mpya, unajitambulisha, unakuwa na evidence ya kitu ambacho unakifanya pia. Unamuonyesha product uliokuwa nayo. Na anaweza akanunua pale moja kwa moja. Kwa hiyo tembea na product yako pia, sio tu kwamba unaendaenda tu unabeba vitu vingine, lakini kwenye begi lako, kwenye mkoba wako hauna product yako. Tembea na product yako. Kama uko tayari kutembea na makeup, kama uko tayari kutembea na magazeti, kama uko tayari kutembea na magazine, iweje kitabu chako, bidhaa yako ushindwe kutembea nayo kwenye mkoba wako, kwenye begi lako? Tembea nayo. Hiyo itakusaidia pia. Kwa mwandishi wa kitabu usibweteke baada ya kutoa kitabu. Fanya kazi kwa juhudi. Kama ni seminar, fanya seminar. Present content na video kwenye kitabu chako in a creative way. So ushare kila kitu mmoja jinsi kilivyo kwenye kitabu chako, hapana. Tafuta namna ya kuweza kubrand kitabu chako ulivyoweza kukitoa. Nadhani kwa machache kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Lakini mwezi wa 9 nina mentorship ambayo naifanya mpaka mwezi wa 12. Mwezi wa 12 pia baada ya mentorship kuisha ya miezi mitatu nitakuwa na uangalizi wa watu ambao nitakuwa nimewafanyia mentorship kwa miezi mitatu pia. Lakini mwezi wa 12 pia nitaanza usajili wa kuweza kumenta waandishi wa vitabu, watu ambao wana ndoto ya kuweza kuwa waandishi wa vitabu. Na nategemea kuwa na watu watano, tutaanza na waandishi watano, watu wenye ndoto ya kuweza kuwa waandishi wa vitabu wakubwa kwa baadaye. Tutaanza na watu watano tu kuanzia mwezi wa 12. Kwa kama wewe ni mojawapo ya watu, mtu mwenye ndoto ya kuweza kuwa mwandishi kwa baadaye, kama ni mtu unapenda kuona unajibrand vizuri kama mwandishi wa vitabu, usikose mentorship ambayo nitaifanya mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 pia. Na kiingilio chake kitakuwa ni shilingi 20,000. 20,000 unalipa, nitakupa mentorship au nitakumenta kwa miezi mitatu kuweza kufanya, nitaweza kuonyesha kwamba namna gani unaweza ukajibrand kama mwandishi wa vitabu, ni namna gani unaweza kuongeza mauzo ya vitabu vyako, ni namna gani unaweza ukatumia testimonies vizuri zikakupushwe kama jina lako pia, na ni vitu gani ambavyo unapaswa uweze kuvifanya vikakubrand au vikakutengenezea jukwaa la wateja wa kudumu katika shughuli yako ya uandishi pia.
Hivi ni vitu ambavyo naweza nikashare na wewe. Kwa jitahidi kama unapenda niweze kumenta kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 kama mwandishi au ni kama una ndoto ya kuweza kuwa mwandishi. Na watu waweze kuwasiliana, uweze kujisajili mapema na mwezi wa 12 huo tuweze kuanza kufanya kazi, naweza kusaidia pia. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.